Bwana Yesu asifiwe. Basi ni neema ya Mungu tena leo tumekutana mahali hapa. Mimi nazidi kumtukuza Bwana. Sasa tukatumie neti. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua neti ni nini? Neno la Mungu ndiyo neti yetu sisi. Ukitoka nje ya neti, mbu atakuuma alafu utang'ata, utapata ugonjwa. Basi tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Petro wa pili, ile sura ya kwanza, tuanze mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Inasema, kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mstari wa 5. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni wema, katika wema wenu tieni maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendo wa ndugu, na katika upendo wa ndugu upendo. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtazukiwa na ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Mungu wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapo kuna mambo ambayo Mkristo anatakiwa atembee nayo, akiwa na hayo hawezi akajikwaa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba kama Yesu alivyokuwa anaomba. Tunaona mifano mingi sana kwenye Biblia, Yesu alikuwa anaombaje. Sasa katika mstari wa 4 huu kuna kitu kinaitwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa, kwa kufuatisha tamaa ya dunia hii. Sasa dhambi chanzo chake ni tamaa. Unaanza kutamani kuwa na kitu fulani. Nadhani tuchukue mfano wa Eva. Alipokuja kujaribiwa, akaambiwa, akaona ile tunda lafaa kwa kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya kuona kwamba lile linafaa kwa kuliwa ndio iliyomvuta pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ifanye, ndio iliyomvuta pale. Akaenda, lakini Bwana alikuwa ameshamwambia usifanye vile. Na wakati naendelea pale vizuri, kusoma vizuri pale, kuna mambo yalibadilika badilika. Alibadilisha badilisha baadhi ya maandiko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi chanzo chake ni tamaa. Ukisoma Yakobo 1 ile sura ya 14 na ya 15 inasema hivi, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kuna mahala fulani tulishia kusoma hapa kipindi fulani Ijumaa, kwamba mwanadamu anapoanza kuvutwa na roho zinazodanganya anaanza kuwekewa tamaa. Unapoenda kuvua samaki unaanza kutupa nini jamani? Unatupa ndoano ambayo umewekea chakula kule, samaki watafanya nini? Watakuja, alafu utafanya nini? Utavua. Kwa hiyo cha kwanza kinachoanza ni tamaa. Sasa Yesu anatuambia hapa tusifuatishe mambo na tamaa ya dunia nini? Dunia hizi. Tukiwa na haya mambo yote tutaweza kuurithi uzima wa nini? Anasema ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mstari wa 5, Petro anatukumbusha kumbe kuna jitihada katika kutembea Katika njia na tabia za uungu zinahitaji jitihada. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa upande wetu tujitahidi sana, sio kujitahidi, tujitahidi sana. Na mstari mmoja ameusema mchungaji hapa kabla hatujaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu, alisoma katika Luka 13:23, mtu mmoja akaingia akamuuliza Yesu, wanaokwenda mbinguni ni wachache sana. Bwana akamwambia jitahidini. Kwa kumbe kuna kufanya jitihada. Unaweza ukawa umempokea Yesu leo, lakini unafanya jitihada gani za kuendelea kutembea katika usafi na utakatifu? Usafi na utakatifu utaupata wapi? Kwa kuwa na maarifa kwamba Bwana anataka nitembee hivi. Lakini hatuji Bible study, hatusomi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata wapi nguvu ya kuweza kuishinda dhambi namna hii? Kwa sababu inaanza kuja na tamaa, na tamaa inakuja na nguvu sana, ndio inampeleka mtu anatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi haianzii mwilini, dhambi inaanzia rohoni, kwa sababu kabla hujaenda kuiba tayari neno la Mungu lingekuwepo ndani yako ambalo linakwambia kwamba usiibe, lile tayari unakuwa umeshaliasi yale. Kule kuiba ni madhihirisho tu ya kile kilichoko wapi, kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaomba maombi leo ya kuondoa ile dhambi iliyoko ndani iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haya nje tunaona mpaka mtu anafika hatua anaenda kuzini, ni madhihirisho tu ya kitu kilichoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea mstari wa 5. Kwa hiyo mambo ya kuwa nayo na ya kufanyia kazi katika jitihada zetu ndiyo haya hapa tunaenda kuyaongelea leo. Haya ndiyo mambo natakiwa tuyafanyie kazi kwa nguvu zote ili tuweze kuwa nayo. Tukiwa nayo hayo, hatutaweza kuasi neno la Mungu. Mstari wa 5, katika imani yenu tieni na wema. Kwa kuna imani. Imani tumeshaizungumzia sana hapa. Huwezi ukapata chochote kwenye ulimwengu wa roho pasipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Mara fulani tukasema kwamba imani ni kama pesa katika ulimwengu wa roho. Unakuwa nayo ndio unapata nini? Unapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hatutaizungumzia sana hiyo, tutaenda kwenye mambo mengine. Imani ni lazima kila Mkristo awe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaomba kwa imani na Bwana anafanya nini? Anatenda. Katika imani yetu sisi tunaanza kutia wema. Kwa hiyo kwenye imani tuliyokuwa nayo, kwenye nguvu tuliyokuwa nayo ya imani, tuweke wema humo ndani. Sasa wema ni nini? Ijumaa tulisoma kwa ufupi maana ya wema. Inasema kwamba wema ni tabia zinazoonyesha kiwango cha juu kabisa cha maadili ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaitumia duniani huko ukaweka labda kazini ukasema huko, lakini sisi tunatumia katika mlengo wa kibiblia neno la Mungu. Kwa hiyo wema ni tabia zinazoonyesha kiwango cha juu kabisa cha maadili ya Mkristo. Ni kiwango cha juu. Biblia ya Kiingereza imetumia neno virtue. Virtue ndio kiwango cha juu kabisa cha maadili ambayo mtu anapaswa kufanya nini? Kuwa nayo. Tukatoa mfano Ijumaa, mimi nilipokuwa ninaanza shule form 1 nilipewa join instruction. Huu mfano tuliutoa Ijumaa. Kwenye join instruction pale kulikuwa kuna namna ya kuenenda kuanzia mavazi mpaka tabia ya mwanafunzi anayotakiwa awe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza katika mavazi, nikaambiwa utavaa shati jeupe, utavaa suruali yenye malinda mawili. Hata siku hizi sisi tunashona ambazo hazina malinda hizi, malinda mawili, alafu chini iwe ni inchi 16. Bwana Yesu asifiwe. Tukatoa mfano kipindi kile ukivaa suruali ya inchi 16 chini, maana ni suruali ndogo sana. Hata sasa hivi kwa sababu mambo yamebadilika, sasa hivi wanapenda kidogo suruali ndogo, ndio mtindo wa sasa hivi. Lakini kipindi kile ilikuwa Sheria ilikuwa inasema hivyo, inchi 10 na ngapi? 16, na uwe nazo mbili, kwamba moja ikichafuka unavaa nyingine ya inchi ile 10 na ngapi? 16. Kwa kweli hicho kitu mimi sikukipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sababu kipindi kile ilikuwa fashion, ilikuwa ni kuvaa nguo kidogo kubwa, unaonekana wewe mtoto wa mjini kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda na namna ya kuenenda, kucha zako zitakuwaje, nywele zako zitakuwaje, kila kitu kilikuwa kimeorodheshwa mle ndani. Na mzee alinipa ile karatasi, baba yangu, soma. Nikasoma yale yote, alafu akanichukua akanipeleka kwa fundi, akamwambia fundi, tumekuja kutengeneza suruali ya huyu bwana aenda shule, vipimo hivi hapa. Kwa fundi akapima pale, akapima 16 ngapi. Sikupenda kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu sikupenda, na ile suruali sikuwahi kuipenda kwa sababu nilikuwa naona haiendani na dunia jinsi ambavyo inafanya nini inavyotaka, kwamba watu wataniona mimi mshamba, kwamba ameanza kufuata na sheria za shule sasa hivi huyo, basi huyo si, yani unaonekana kama umetoka kijijini. Watoto wa mjini hawafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si zaidi sana kwa Mungu, yeye aliyetuita kutoka katika giza na kutuingiza katika nuru. Kwa inafaa tuenende sawa sawa katika maadili. Lengo la kutupa ile joining instruction ilikuwa ni kwamba yale ndiyo yalikuwa maadili ya ile shule. Bwana Yesu asifiwe. Na mara kwa mara, nadhani wengi mnakumbuka tumesoma, tunakaa paredi, mnaanza kuangaliwa wote, umevaaje, umenyoaje. Ukikuta kuna kitu kimebadilika pale, unatolewa mbele pale, unaweza kupigwa fimbo au ukaenda kupewa nini, ukapewa adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini leo sisi wa Kristo Bwana anapotuambia kwamba fomu ya kujiunga na wokovu au ufalme wa mbingu ni hii hapa na maelekezo yake ni haya hapa, sisi tunalalamika sana, lakini kipindi kile tulikuwa tunafuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tufanye nini? Tuyafuate. Nawapa mfano mmoja. Baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi pale bustanini, wakajiona kwamba wako uchi, walijitengenezea mavazi kwa kutumia matawi ya nini? Ya mtini. Nimesha kusoma sehemu hiyo. Lakini baadaye Mungu baada ya kuwa ameshatoa adhabu yake pale, akaenda akawatengenezea mavazi mengine. Kwa hiyo si yaani ilimlazimu Mungu mavazi ya ngozi. Ngozi ilitoka wapi nafikiri? Kuna mnyama alikufa ili watengenezee mavazi. Kwa hiyo si sijui alikufa wanyama wangapi mpaka mavazi yakatengenezwa yale. Maanake Mungu hakufurahia mavazi waliojitengenezea wao. Bwana Yesu asifiwe. Akawavika ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini leo Mungu anapotuambia tuvae mavazi ya kujistiri tunapata ugumu? Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo joining instruction au fomu ya maelekezo ya Bwana kwenye wokovu. Kwa anapotuambia tuenende katika haya, katika maadili haya, ndio tunatakiwa tuenende katika hiyo. Usipokuwa nayo hayo, na kuhakikishia ndugu yangu, hata mimi nisipokuwa nayo hayo, nitaondoka na nitapotea kabisa. Sikumalizia ile juzi. Kwa hiyo sio. Kwa hiyo nikaendelea katika hayo mambo, nikaanza kutoka kwenye zile maadili ya shule, na tulikuwa vijana fulani ambao hatukuwa watu wazuri sana. Nikawaambia darasani kwetu pale tulikuwa tumeandika, darasani kwetu pale ilikuwa ni form 2D. Form 2D, ukifika form 2 ndo mambo yanakuwa yanacharuka kichwani. Form 2D tukaandika pale half casino kwamba darasa letu hili ni darasa nusu, darasa ni sehemu ya kasino. Tulikuwa tunafanya mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunaongoza kwa kuvaa milegezo shuleni. Yaani tulikuwa tunaenda na kinyume na maadili yale ambayo tulikuwa tumepewa mara ya kwanza. Na adhabu zilikuwa zinatufuata siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa hatuendani na yale maadili ya shule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingawa tulikuwa tuna akili, naweza nikasema hivyo, tulipata neema hiyo. Mimi somo ambalo lilikuwa inakuja kirahisi sana kwangu ilikuwa ni chemistry, kemia. Ilifika kipindi nilikuwa napata mpaka 100, yaani simbakizii mwalimu hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea, nilikuwa napata 90, 100. Nimeongelea kemia jamani. Sijasema masomo mengine. Ikafika sehemu, kwa hiyo lengo langu mimi ilikuwa nikifika form 4 nipate zawadi ya nini?
Ya kuwa mwanafunzi bora wa nini? Wa kemia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokana na kutokuwa na maadili ya shule, ile zawadi nilikosa. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa mtu mwingine. Na alikuwa anasema mchungaji leo kwamba wa mwisho atakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyesimama angalia sema asianguke. Kilitokea nini pale? Kuna siku tulichangishana pesa twende tukafanye birthday mahala fulani ya monitress wetu. Monitress ni monitor wa kike. Tukaenda kule tukafanya mambo ya ajabu, tukacheza miziki huko. Sasa kumbe kuna mmoja kati yetu alikuwa ni wa kike, alienda kuchanga akala ada. Mzazi wake akaja shuleni akidai kwamba huyu mtu nimempa ada, kwa nini amekula hii ada? Walimu wakatuita, wakaanza kufanya kwamba wewe ulikuwa na nani, wewe ulikuwa na nani, wakawa wanataja tu, nilikuwa na Pasco, Pasco anaitwa. Tukaingia ofisini, ofisi nzima na mwalimu wa darasa alikuwepo, lakini kwa sababu tulikuwa tumeisha kufa, yale maadili yameondoka, hatukuyakumbuka tena. Mle ndani tulikuwa tunajibu majibu ya ajabu sana, mpaka mwalimu wangu wa darasa akasema, ndio tulikufundisha hivyo. Sijui ujasiri nilikuwa nautoa pale. Ndipo nilikuja kutambua kwamba siku ile ndipo nilikosa ile zawadi ya kuwa mwanafunzi bora wa chemistry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale niliyokuwa ninayafanya. Sasa leo unaweza ukawa unaomba vizuri, mambo yanatokea, unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile taji ukaja fanya nini? Ukaja ukalikosa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakusifia huko, huyu jamaa anaomba sana. Alitupa mfano Brother Michael Sambo hapo kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anaomba sana, akifika praise anaomba sana, lakini alikuja kuanguka kwenye nini? Akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile taji nilifanya nini? Nikalikosa na akapewa mwingine, nikabaki kulalamika kwamba kwa nini hawakunipa mimi hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia cheti changu cha form 4 kile kuna hii ya chemistry pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikupewa taji. Sasa hayo yalikuwa ni maadili tu ya duniani. Sasa vipi si zaidi sana katika maadili ya kimungu? Yaani kama wanadamu wanaweza kukuwekea maadili ya namna hiyo, wakaweka viwango vya namna hii kwamba kwa hiki alichokifanya huyu, kwa anavyoenenda hivi, hatuwezi tukampatia hili taji. Kwa wakatafuta mtu mwingine anayekuwa wa pili pale, wakampatia. Na alikuwa rafiki yangu, nilikuwa namuona sasa jamaa anampa hii kweli kweli. Angalia mimi form 1, form 2, form 3, form 4. Sikuwahi kushuka nadhani chini ya 90 kwenye chemistry. Lakini wakampa nini? Wakampa mtu mwingine. Kwa hiyo angalia taji lako, asije akalichukua mtu mwingine. Maana yake anatuambia kwamba makahaba na watoza ushuru watatutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wema ni kutembea katika kiwango cha juu sana cha maadili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe nayo hayo. Unavaaje? Mtu mwingine anaweza kusema, mwili wangu huu. Sio mwili wako huo. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na huwezi kufanya tu unachokitaka kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya tu unachokitaka kwenye mwili wako kwa sababu huo mwili sio kwako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza kabisa ambayo alileta duniani, kwamba yeye aje akae ndani yako, aje akae ndani yangu. Kwa hiyo huwezi ukaishi tu. Kuna mara fulani mtu mwingine nimesikia kwamba alikupa hayo, alikupa hayo, basi aweke hivi, afanye hivi, afanye hivi. Hapana, huwezi ukayatumia tu, utatumia kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wema ni kitu cha msingi sana, sawa? Ni maadili. Sasa tuanze hapo, tumetolea tu katika mfano mavazi, katika mfano wa kuenenda, sawa? Lakini ngoja nikupe mfano mwingine hapa, Mathayo 25:35 anasema, kwa maana mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjia wakisema, Bwana, ni lini ulipokuwa na njaa tukakulisha, au kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri. Bwana Yesu asifiwe. Huku mbele anasema akawaambia wale watu wema. Kwa hiyo hawa watu wanaofanya matendo kama haya, Tunazidi kuongeza kuona matendo ya mtu mwema au wema ni upi. Sawa? Maadili ya mtu mwema ni upi? Kwamba ni haya: atakwenda kuangalia wagonjwa, atakuwa mkarimu kwa wageni, ataenda kuona watu walio kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nikipita sehemu kama hizi namwangalia mtu kama Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu mkarimu sana. Aliona wageni wanakuja mbeleni, wageni watatu, akaenda akafanya ukarimu, akamwambia Sara, chinja kitu kama hiki, tengeneza unga, fanya nini, mle hapa, mkae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio siku hiyo ambayo Bwana alimwambia kesho mwaka siku kama mwakani nitakujia, utapata nini? Utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo hayo unayoyaona hapa ni mambo au maadili au ya watu wa Kristo wanavyotakiwa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kwako, kuenenda kwako na watu wako, uhusiano wako na watu, yote haya yanatakiwa yawe katika hali ya juu sana. Maadili. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuvaa unavyotaka tu. Neno limeshakwambia vaa mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia mimi nilikuwa navaa suruali huku chini kabisa huku, tukapima distance ya kubwa kutoka hapa mpaka kiunoni, kiuno kilikuwa chini kidogo, huku nilikuwa naonekana mfupi kuliko juu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa naona nimeshinda sana. Na kuna aina ya mavazi ambayo Mkristo anatakiwa kuenenda, kwa sababu mimi nilipokuwa duniani kuna aina ya mavazi nilikuwa nayavaa nilipokuwa duniani. Kwa mfano, nilipokuwa nataka kwenda sherehe zangu, disco wapi, utavaa vitu vyako, utavaa hereni kidogo, hiyo ndio inaonyesha. Na haya mambo yote ni mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anawaambia wana wa Israeli, msiende kufanya yale mambo ya duniani ambayo ya haya mataifa ambayo nimeyafukuza mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi pale ameeleza namna Mkristo anavyotakiwa kunyoa. Bwana Yesu asifiwe. Namna Mkristo anavyotakiwa kuenenda. Neno limesema usinyoe denge. Hiyo ndio join instruction jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kuuliza uliza tena. Bwana Yesu asifiwe. Utalikosa taji. Unaweza ukafanya mambo yote mazuri, lakini ikafika mwisho ukasema, ah, mbona anapewa huyu mimi sifanye nini? Sipewi. Utalikosa taji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mwingine nafikiria ni kwamba Bwana alikuwa ananipitisha huku ili nije nione haya mambo jinsi yanavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati naandaa hili somo akawa ananikumbusha haya mambo kwamba unaona ulikosa hili kwa sababu ya hili, ulikosa hili kwa sababu ya hili. Sasa si zaidi sana katika ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Luka 2:52 nasema naye akazidi kukua akaendelea katika kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamii inajua kabisa kwamba yule mtu ni mwema, yule mtu ni mwema. Jamii inaweza kujua kabisa kwa sababu jamii ina maadili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwenye jamii yetu sisi wema ni 1 2 3 4 5 6 7. Wanasema yule mtu ni mwema. Na sisi Wakristo tuna maadili yetu ambayo tunatakiwa tutembee nayo kwamba haya ni ya mtu mwema. Kwa hiyo katika imani yetu tutie wema, katika imani yetu tutembee katika maadili na tabia za hali ya juu katika usafi na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo baadhi tumesema hayo, unaweza ukaenda kuangalia wagonjwa ukawa ni mtu mkarimu. Kwa mfano yule mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, mnafahamu story, akavamiwa na majambazi wakampiga, akapita kuhani, akapita Mlawi mmoja, akaja Msamaria mmoja, akafanya nini? Akamchukua. Hayo ndiyo matendo, hayo ndiyo maadili ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo Bwana alikuwa ananionyesha miguu ya mtu imepakwa rangi, kwenye kucha zimepakwa rangi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa namuuliza Bwana, kwa nini? Kwa nini? Inawezekana kuna mambo hayawezi kutoka kwenye maisha yako kwa sababu ya vitu unavyoviweka kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini rangi inahusiana na nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kwenye maarifa pale tutasoma, kwa sababu Wakristo wengi hawataki kabisa kutafuta maarifa. Mungu atusaidie sana. Basi katika imani yetu tuwe watu wema. Bwana Yesu asifiwe. Wema ni kutembea katika maadili ya hali ya juu sana ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio juu, juu sana Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:5 nasema hivi, basi Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo haya yote huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Kwa hiyo tulitembea huko ni ukweli, lakini tunapokuja huku sasa tunapewa maadili mengine. Bwana Yesu asifiwe, kwamba Mkristo hatakiwi kuzini, achana na uasherati. Mkristo anatakiwa awaze hivi, Mkristo anatakiwa aenende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maadili anatakiwa tufanye nini? Tutembee nayo kama Wakristo. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchafu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda na mengine yanaendelea pale. Kama Mkristo si maadili kuwa mtu wa ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo unatuambia tunatakiwa hayo matendo ya mwili yote yaondoke, yaondoke. Tukijitahidi sana, unaona kuna ugomvi hapa, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupatie nguvu, mwambie huyu mtu mbona anaendelea kwenye kereketa, chukua njia yako. Kuna uasherati, kimbia eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kabisa, kwa sababu dhambi ya uasherati huwezi kusema kwamba mimi nitaishinda. Kimbia. Tumeona watu wamekimbia, wakina Yusufu kule walikuwa wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu ambao walibaki ambapo walianguka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maadili ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo joint instruction ya Mkristo kwamba haya hayatakiwi kuwepo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukijitahidi sana, Mungu atafanya sehemu yake. Leo tunapaswa kuacha na kujitahidi ili tuwe na maadili ya kimbingu. Hatuna budi kuviua viungo vyetu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hii miguu ambayo ilikuwa imepakwa rangi, hiyo miguu hiyo, toa hiyo. Yamkini kuna kitu kipo kwenye miguu yako umepaka rangi hiyo, ndio maana kuna mambo hayaondoki kwenye maisha yako. Unajaribu kuacha, huwezi, kwa sababu kuna vitu umeviweka kwenye, umempa adui uhalali kuweka kwenye mwili wako. Mambo ya Walawi 19:30 nasema hivi: zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Sawa jamani, tuheshimu patakatifu pa Bwana. Patakatifu pa Bwana ni mahali hapa, lakini patakatifu pa Bwana ni miili yetu, kwa sababu anakaa Roho Mtakatifu. Kwa nini unashindwa kuheshimu hekalu la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya vitu ni kuheshimu mwili aliyokupa Bwana, maana ndiyo hekalu nini? Hekalu lake. Hilo nalo pia ni maadili ambayo anataka mtembee nayo nani? Mkristo. Mtu ungeweza kafikiri wema ni ule tu kumtendea wema uzuri tu, uzuri tu. Inajumuisha mambo hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika imani yetu tutie wema, katika wema huo tutie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa, tunaingia kwenye nini? Kwenye maarifa. Hapa ndipo watu wengi sana wanaangamia. Anaweza akawa ni mwema, unamuona yuko safi kabisa, ana imani, yuko safi kabisa, lakini hana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja nishie kutoa hapa, kuna wimbo mmoja wa msanii mmoja ametoa hapa, ameupa jina la Mungu fulani wa kabila la Yoruba Nigeria kule. Alafu Wakristo wanafurahia kweli, wanaimba kabisa, wanafurahia, wanafikiri wanamwabudu Mungu. Ni kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako, rudi kwenye neno, jiulize, hiki kitu kimeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni cha kimungu? Tumekuwa wavivu kutafuta maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Hivi nafikiri Yesu akirudi akakuta watu wanaabudu yule Mungu, atawachukua wale? Atawachukua wale? Ametoka kuabudu yule Mungu pale, akapata ajali pale, bahati mbaya akafariki, ataenda mbinguni yule? Hapana. Ni kwa sababu alikuwa anaabudu kitu ambacho hakijui. Anafikiri anamwabudu Mungu, lakini haifahamu. Hata kipindi kile wana wa Israeli walipotengeneza ile ndama ya kusubu, Haruni alisema kwa ndama hii kesho tutamfanyia karamu nani? Bwana. Lakini kumbe alikuwa hajui, nyuma ile sanamu kulikuwa kuna jeshi la pepo wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe walikuwa wanaliabudu nini? Jeshi la mbinguni pale. Lakini wao walikuwa wanafikiri kwamba wanamwabudu nani? Bwana, kwa sababu Haruni kipindi kile aliachwa na Musa kusimamia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa yanatakiwa. Ijumaa niliwaambia wakati ninapitia hapa maarifa, Bwana akanigusa sana kuhusu watoto wake hawasomi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma neno la Mungu jamani.
Tunapata muda wa kusoma neno la Mungu. Wewe niwaambie siri moja ambayo mimi nimeipata kwenye kusoma neno la Mungu. Kuna baadhi ya mambo yataondoka yenyewe tu kwa kusoma neno la Mungu. Yaani unapoendelea kusoma neno la Mungu, unaanza tu kuona mabadilika mwenyewe. Hamna mtu atakuja kukuhubiria kwamba acha uzinzi, acha usuda, acha wivu. Hamna, utaanza tu kuona kuna mambo yanaanza kubadilika kwa sababu neno la Mungu ni hai. Ninapokuambia acha usuda, linaenda kwenye moyo wako, linaanza kubadilisha ile hali, inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiposoma neno la Mungu utapata wapi nguvu ya kuacha haya mambo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mmoja alishafariki, alikuwa anasema yeye alikuwa na sonona, depression, alikuwa na huo ugonjwa, ameshapambana sana, ameshapambana sana kuachana na huo ugonjwa, ameshaomba sana, lakini siku moja alipokuwa anasoma neno la Mungu kwenye kitabu fulani, mahala fulani, kwenye kitabu cha Isaya, akagundua hii ndio dawa yangu hapa. Na tangu siku ile ule ugonjwa uliondoka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Atusome neno la Mungu. Mimi nilipokuwa masomoni nilitenga muda wangu saa moja la kusoma neno kila siku, saa moja la maombi kila siku. Nimefanya hivyo kwa muda wa miaka hiyo 3, na nimeanza kuwahi kuona, nimeona faida ya kusoma neno la Mungu. Kuna baadhi ya mambo sikuambiwa niyaache, lakini nilikuwa nayaacha tu. Yaani unapata tu nguvu ya kuyaacha, kwa sababu neno linapokuja lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga, unakata yale yote mapando mapando yote ambayo yako kwenye inakata. Kwa hiyo sio sasa, huku ndiko tunapata maarifa ya kimungu kwenye neno la nini? La Mungu. Tunatafuta maarifa. Usipokuwa na maarifa huwezi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa ni mtu wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa haya tuliyokuwa nayo katika neno la Mungu, lakini maarifa ambayo unayaona watu wanafanya na wewe yanakuvuta kwenda kuyafanya. Nakupa mfano mmoja. Mimi nilikuwa najiuliza siku moja kwamba kwani lipstick ina shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani lipstick wanayopaka kina dada ina shida gani? Nikaenda kujitafutia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikaanza kuangalia kwani ilianzia wapi? Nani alianza? Ilikuwa kuwaje? Mbona sasa hivi kila mtu anafanya nini? Na ni biashara nzuri sana, inawapatia watu pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua haya. Na mtu mwingine anaweza akaenda akatafuta kwake. Akagundua kwamba lipstick zamani walikuwa wanaitumia kutenganisha wanawake waliokuwa wakijiuza miili yao na watu ambao walikuwa hawajiuzi, ambao walikuwa ni noble women. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe haikuwa kitu kizuri, haikuwa kitu kizuri zamani hizo huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi siku hizi tunapaka. Yamkini huwezi kujua, ndio maana roho ya ukahaba iko ndani sana kwa watu siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa inatenganisha hivi. Nikaenda tena nikasema labda hawa walikuwa na maana nyingine. Nikaenda kwenye jamii nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamii nyingine nikamsikiza mtu mmoja anakawa anasema, samahani kwa kusema hivi, ilikuwa wale kwa watu wanaojiuza ilikuwa inawaonyesha rangi zao za sehemu zao. Bwana Yesu asifiwe. Ili anayekuja kununua anajua huyu ni wa rangi hii, huyu ni wa rangi hii. Ni mambo ya aibu tunayafanya pasipo kujua, kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujitafutie maarifa. Kuna mambo ambayo yako kwenye maisha yetu hayataki kuondoka kwa sababu tumekosa maarifa ya yale mambo ambayo tumeendelea kuyang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute maarifa. Tutafute maarifa. Tusipokuwa na maarifa tutaangamia. Unaweza ukawa na imani, unaweza ukawa una wema, unatembea vizuri, lakini huna maarifa. Mtu ambaye hana maarifa hatamjua Mungu. Mtu ambaye hana maarifa hatatembea sawa sawa na Mungu. Tumesikia asubuhi leo, dozi ya asubuhi hapa. Huwezi kujua utembeje, huwezi kujua utokeje. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hiki kimekushinda, huwezi kujua kwa sababu huna maarifa. Unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu liko kwenye maarifa. Kwa hiyo maarifa ni hali ya kujua kitu fulani kwa ukamilifu wake. Unaweza ukasoma au Mungu mwenyewe akakupitisha katika uzoefu fulani ukafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema kumbe haya ndio mambo yanakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unafahamu kwa namna hiyo. Tutafute sana maarifa. Kuna mambo mengi sana, nywele za kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Hereni, kuna historia zake, kwa nini watu walikuwa wanafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanazivaa Pasipo kujua zilitoka wapi, na roho mbaya zinawavaa na dhambi haitaki kuondoka. Anasema mimi nimeokoka, lakini nashangaa siwezi kuacha uzinzi, siwezi kuacha uongo. Ni kwa sababu kuna kitu kinakosekana kwenye maisha yako. Na tabia sio nzuri sana ya Kristo, huwa hatuendi kwa Mungu kumuuliza hivi ni sehemu gani ambayo bado haijawa sawa kwenye maisha yako. Huwa tunaogopa. Kwa hiyo sio tunaogopa. Mimi sema kweli, nikienda huwa naogopa, lakini nataka nijue kwamba unapoenda kwa daktari kubali aishi jamani, sawa. Anapokuandikia bwana, wewe unaumwa kitu fulani na dozi yake ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Unadungwa sindano, unaendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe na taratibu ya kwenda kumuuliza Bwana, Baba, kwani hiki kina shida gani? Kwani hiki kina shida gani? Mungu atusaidie sana. Haya mambo yote Bwana ambaye ameyakataa tusifanye, ametupa maarifa sisi kwamba walikuwa wanayafanya wale watu kule. Akaendelea kutupa maarifa mengine, akatupa na maarifa mengine yakaandikwa kwenye neno la Mungu ili sisi tupate kufanya nini? Tupate kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute maarifa. Neno la Mungu ndiyo maarifa. Roho Mtakatifu atatukumbusha, atatufundisha yote yale ambayo Bwana anataka tufanye nini? Tuyafahamu. Lakini tumekuwa wavivu wa kutafuta maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukatafute na mambo mengine. Mimi huwa napenda kujitafutia. Nimeambiwa nisikate nywele, nisinywe denge. Kwa nini Bwana alikuwa anataka hivi? Naenda kuangalia hivi walikuwa wanafanya nini? Hivi wameambiwa kwamba usinywe pombe. Kwani pombe ilikuwa ina issue gani zamani? Ule mzabibu kule uliokuwa na ile kwenye harusi ya Kana pale aliyokunywa pale, ilikuwa ni pombe, ilikuwa ni nini? Naenda kujitafutia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na maarifa, mtu anaweza akaja akakuzoa tu akakupeleka akakuacha sehemu fulani, akaja mwingine tena akakuzoa akakupeleka akakuacha sehemu fulani, akaja mwingine tena, unakuwa umechoka sana kwa kuzunguka zunguka huko. Lakini Biblia unayo, kila kitu unacho, Roho Mtakatifu yupo, lakini hutaki kujitafutia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa mengine yanapatikana kwenye historia. Kuna baadhi Biblia inasema hapa kuna utabiri aliotoa Yesu kwamba Yerusalemu itakuja kuzingirwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haiendelei sana kusema hapo. Lakini tukienda kwenye historia inatuonyesha mambo yanakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni watu wangapi waliokuja kufa? Hebu tujitafutie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nywele tunazoweka kichwani hizi tujitafutie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alishai kusikia kuna vitu vinaendelea hapa mtaani kwamba kuna wale Wahindi kule wanapozitoa kule hizi nywele natural hair, Wahindi wanazichukua wanazikata, kwao ni kama tambiko, wanazikata, wanasema kwamba mimi nina mikosi, hizi nywele zangu nimezitoa sadaka kwa miungu hii, kwa hiyo mikosi yangu, masumbufu yangu akayapate atakayeenda kuvaa hizi nywele. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini siku hizi ndoa zina taabu sana? Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo kati ya vitu ambavyo vinasumbua kule ni ndoa. Kwa hiyo nafikiri ndoa za Kristo wengi sasa hivi zina taabu sana. Kwa nini nafikiri hazina amani sana? Kuna mambo tunayaweka kwenye miili yetu, tunayaingiza. Mchungaji amesema hapa asubuhi, usiguse. Kuna mambo hutakiwi kuyagusa kwa sababu yatakaribisha mambo mengine yatakayoendelea kutuvuta na yataendelea kuvuta, yataendelea kuvuta. Tamaa yako ya kutaka kuongeza nywele au tamaa yako ya kutaka kufanya jambo fulani litakupeleka kwenye dhambi, na tamaa huwa haishii hapo. Ni kama sumaku, itaendelea kuvuta na mambo mengine mengine tu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mapepo yanafanya kazi kama kikundi fulani hivi cha wanyang'anyi, huwa likija moja yanakuja na mengine. Bwana Yesu asifiwe, yenye tabia tofauti tofauti. Kwa ikiingia moja, usitegemee kwamba imeingia moja, yameingia kadhaa, mengine yanaweza yasiyo yanaonekana yanafanya kazi chingine. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kujiuliza, nishatoa mfano. Kwa nini wanasema kwamba nilishangaa tu nimeshachukua kitu nimempiga amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kilikuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe, ila kilikuwa hakijajionyesha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo katika imani yetu tutie wema, katika imani yetu wema wetu tutie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maarifa yetu sisi, katika maarifa tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi maana yake ni nini? Kiasi ni uwezo wa kujimudu.
Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kujimudu katika hali zote. Umepata tamaa, unaweza kuimudu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuimudu? Kuwa na kiasi kwamba mimi nitaenda, lakini mwisho wangu, kuna mmoja aliongea mtumishi mmoja, mpaka wangu ni neno la Mungu hapa, zaidi ya hapo siwezi kufanya nini? Siwezi kugusa. Huko ndiko kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunashindwa kuweza kujimudu, hatuwezi kujimudu. Kwa mfano, hii ndio tunasema kwa Kiingereza wanasema self control, kumudu mwili wako, kumudu mawazo yako, kumudu hisia zako, kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika imani tutie wema, katika wema tutie maarifa, katika maarifa tuweke nini? Tuweke kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume chake cha kutokuwa na kiasi, Kiingereza wanasema ni lose control. Unapoteza ile hali ya kujimudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu moja tuangalie mifano kidogo hapa. Ukisoma Timotheo wa pili mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, katika mambo yote unayotenda uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja kati ya tunda la Roho pia ni nini jamani? Kiasi. Kwa ukiona inakosekana haya, hebu anza kumwomba Roho Mtakatifu akutengeneze vizuri tena. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuja huwa anakuja na package. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na yote. Kama una kiasi, anza kumuomba Roho Mtakatifu, maana neema bado ipo. Mara nyingi kutokuwa na kiasi kunaleta tamaa. Kuna mifano kadhaa. Kuna mifano kadhaa hapa. Wa kwanza natoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa 31. Na wale wautumainiao ulimwengu huu kama hawautumaini sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Yaani sisi tunaofanya kazi, kwa mfano, una kazi yako, unapata kipato pale, unapata pesa zako pale. Haya mambo usiyatumainie sana. Amesema nini? Sana. Kwa kuna kiasi pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiasi pale. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitakupeleka, ikiwa ni kazi, ikiwa ni mme, ikiwa ni mke, ikiwa ni mtoto, ukafata sana mambo yale pasipokuwa na kiasi, itavuruga uhusiano wako na Mungu. Huwezi ukawatumikia mabwana wawili, lazima utampenda huyu, utamchukia huyu. Na anaye Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa na nini? Na kiasi. Kwa sisi tunaofanya kazi lazima tuwe na kiasi. Mambo yote tunayofanya. Jana nilikuwa naenda, nilifurahi sana, nilikutana na mama mmoja hivi. Kwa kweli mimi nilimheshimu sana. Suruali yangu ilikuwa imetoboka chini, nikaipeleka kwenda kuipinda, lakini kanisani chini kulikuwa kuna mahubiri. Yule mama akaniambia, samahani sana, ni muda wa ibada. Hai, nikasema huyu ni Mkristo wa kwanza nimekutana naye leo, ananiambia kitu kama hiki. Yaani nimemletea hela, alafu kazi sio kubwa, ni ya kupinda tu, ananiambia a, muda umefanya nini? Umeisha. Naenda kwenye nini? Kwenye ibada. Na kweli nilikuwa nasikia kuna mahubiri yanaendelea kanisani pale. Mimi nikasema asante sana, Mungu akubariki. Niliondoka pale wala sikuwa na kinyongo chochote mama, nikajua tu huyu mama anafanya nini? Ana kiasi. Amefanya kazi zake, imefika muda wa ibada, ameenda ibadani. Wakristo wengi hatuna kiasi kwenye mambo yetu mengine, hatuna kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kazi zetu, katika shughuli zetu, lazima tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na kiasi, itaingiliana tu na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi tamaa, jinsi ya ulimwengu jinsi ilivyo, utaenda kuutumikia ulimwengu, utamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila tendo au mambo yote, kama Paulo anavyomwandikia Timotheo, tuwe na kiasi.
Paulo ametupa mfano mzuri sana. Naachana kwa muda, kwa makubaliano, kwa ajili ya kufunga na kumtafuta Bwana, baadaye narudiana, ili asiye fanya kajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia kiasi. Kuna mambo mengi sana, usipokuwa na kiasi kwenye ndoa utakaribisha mambo mengi sana. Sisi wote tumeumbwa na Mungu kwa sura na mfano wa Mungu. Kitu chochote ambacho Mungu amekuumba nacho alitaka uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa na kiasi kuna kufanya uweke kucha nyingine ndefu zaidi. Kutokuwa na kiasi kuna kufanya uone nywele alizokupatia Bwana labda ni mvi, muda umefika unapaka dawa, huna kiasi. Hujalizika na nywele zako nyeusi zote ambazo umekaa nazo miaka 20, miaka 50, miaka 30, 40, 70, unataka uendelee kuwa na nywele nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lakini ndio utaonekana mzuri sana. Kutokuwa na kiasi kuna kufanya unabadilisha rangi ya ngozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa na kiasi kuna kufanya unabadilisha rangi ya midomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa na kiasi, unaona nyusi zako hizi ni fupi, Mungu alikosea kukuumba, unaweka za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna daktari mmoja juzi nilikuwa namsikiliza madhara ya kuweka hizi nyusi huku, utaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kukosa maarifa, ndio maarifa tunayoongelea hapa. Kwa hiyo unaenda kufanya hivyo, hebu angalia kiroho ninaathirika nini? Bwana Yesu asifiwe. Kimwili ninaathirika nini? Hebu jitafutie maarifa. Ukishapata maarifa utajua kwamba ni jambo jema kuendelea nalo au nifanye nini au niliache. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na imani, unaweza ukawa na maarifa, hauna kiasi, unatumbukia kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa katika kuwa na kiasi, kwenye kiasi chetu tunatia saburi. Bwana Yesu asifiwe. Saburi ni kuwa na subira na uvumilivu. Hapa sitaongelea sana kwa sababu tulimsikia vizuri sana Damaki. Bwana Yesu asifiwe. Alielezea namna Mkristo anavyotakiwa kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri tu tunamwona kwenye mfano wa Ayubu. Na moja nimemsikia, ngoja leo tumtumie mfano wa Ayubu. Ayubu alikutana na changamoto katika safari ya Mkristo. Majaribu, makwazo, changamoto hazikosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa na saburi ya kuendelea kumshikilia Yesu, kumwangalia Yesu, itafika mahali fulani utaachia na utadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukosa saburi. Hebu angalia mtu kama Ayubu. Ayubu siku hiyo tu amepoteza watoto, amepoteza nyumba, amepoteza mifugo yake, mali zake zote zimeisha. Angekuwa sasa hivi angesema yule jamaa alikuwa Freemason. Amepoteza kila kitu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mke wake anamwambia, hebu mkufuru Mungu wako fanya nini? Ufe. Wakristo wengi tunaanguka kwenye dhambi kwa sababu ya kutokuwa nini? Wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa wavumilivu. Ukiwa mvumilivu utaendelea kumshikilia Yesu siku zote. Ije jua, ije mvua, utaendelea kumshikilia Yesu siku zote. Tuombe sana Mungu atupatie uvumilivu wa Kristo. Atupatie nini? Saburi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufanya nini? Kazi mpaka mwisho. Saburi. Kwa hiyo katika imani tia wema. Haya, tembea nayo jamani. Tafakari ya siku zote. Katika imani tia wema, katika wema tia maarifa, katika maarifa tia nini? Kiasi. Katika kiasi weka nini? Weka saburi. Katika saburi sasa weka utauwa. Utauwa kwa tafsiri sio rasmi ya haraka haraka, inasema ni utambuzi wa heshima wa ukuu wa Mungu juu ya kila nyanja ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na azimio la huyo Mkristo kuheshimu katika yale yote, katika mwenendo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatambua Bwana anataka niishi vipi, alafu unaheshimu yale yote ambayo Bwana anataka ufanye, alafu unaishi nayo. Hivyo ndivyo unakuja kuvaa tabia za nini? Za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utauwa. Kwa Kiingereza unaitwa godliness, uungu. Yaani Mungu ameshakwambia fanya hivi, unaheshimu, alafu unaadhimia kuyaheshimu yale yote na kuyaweka katika kila nyanja ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazini, kwa sababu ukumbuke Ayubu alikuwa anasema huyu alikuwa ni mcha Mungu, huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtaua mkamilifu, mwelekevu, anayemcha Bwana. Bwana alijisifia kwa shetani, Wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sisi Mungu anaweza akasema, mtumishi wangu Pasco pale, angalia kuna mwelekevu kama yeye duniani. Mimi najiuliza sana hilo swali. Na nikifika sehemu hiyo huwa namwambia Bwana, nimeomba uendelee kunitengeneza ili na mimi nifike siku useme, ah, nafurahia mwingine kama yule mwelekevu, mtu mkamilifu anayemcha nani? Anayemcha Bwana. Huwa naona wivu sana yale maneno huwa nikiyasoma. Huwa naona wivu pia Mungu anapomwambia Daudi kwamba mtumishi wangu Daudi ninampenda. Hamuoni wivu jamani? Mimi kweli huwa naona wivu nikisoma hilo neno. Na mimi natamani kuwa kama vile. Kwa nini mimi nisiwe kama vile au wewe usiwe kama vile? Mungu anasema namfurahia mtumishi wangu Kristo, hamna kama yeye. Shetani anapata hasira, anaenda, alafu Mungu anakuacha kwa sababu ndani yako unakuwa umeshatia saburi, unasimama na Mungu anaenda kukuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa kwenye sehemu moja, anakupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yanakuja kututoa tu sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Mkamilifu maana yake nini? Kuwa mkamilifu maana yake una sifa zote zote zinazohitajika ili uweze kuingia mbinguni. Haikosekani hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu kikamilifu. Ndio maana Mungu wakati anafanya agano na Ibrahimu akamwambia hivi, utakwenda mbele zangu ukiwa nini? Mkamilifu. Hicho ndio kitu cha kwanza nilimwambia kabla ya kufanya agano. Uwe na sifa zote ambazo zitakufanya kwenda wapi? Mbinguni. Ukifikia hii, umefika hatua ya kuwa na upendo wa nini? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndiko kimo cha mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijitahidi sana katika haya mambo saba, tuna imani, tunatia wema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea katika maadili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika wema tunatia nini jamani? Nimeshasahau zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatia nini? Tunatia maarifa. Bila maarifa hatuwezi tukamjua Kristo ambaye tunasema tunafanya tunamtumikia mahali hapa. Bila maarifa hatuwezi tukajua mitego yote ya adui ambayo anafanya nini. Maana sema amesema hivi, hatuachi kuzijua nini hila zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni maarifa, tunajua hila za ibilisi ambazo amefanya nini? Amepanga. Amepanga kwenye nini? Amepanga kwenye wings, amepanga kwenye lipstick, amepanga nini? Lazima tujitafutie mambo. Hayo ni baadhi ya mambo tu. Katika maarifa tunatia nini jamani? Kiasi. Tusipokuwa na kiasi hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu kiasi inaendana na tamaa. Tamaa ikishaanza tunaanza kuzifuatisha tamaa za nini? Za dunia hii. Utaona mtu pale ana pesa, utasema amezipata wapi? Amezipata wapi? Na mimi nataka zile pesa. Bwana Yesu asifiwe. Taanza kwenda kwenye njia nyingine. Taanza kuiba, utakula rushwa, utafanya nini? Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaenda kusujudia miungu mingine. Katika kiasi chetu tutie nini? Tutie saburi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe uvumilivu. Maisha ya Mkristo tutapambana na mambo mengi sana, lakini tunatakiwa tuwe nini? Tuwe wavumilivu. Katika kauli yetu tunatakiwa tuwe nini? Upendo wa nini? Upendo wa kindugu. Na upendo wa kindugu tufanye nini? Upendo. Hiki ndiko kimo cha mtu mkamilifu. Ukisoma Petro kwa kumalizia. Hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Ukiwa na kiasi, tamaa haitakusumbua. Ukiwa na maarifa, mitego ya ibilisi haitakusumbua. Ukimpenda Mungu utajua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa ukae uingie katika mitego ya ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, anaendelea kusema kwamba maana hivi mtazukiwa na ukarimu kuingia katika ufalme wa mbingu, ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na haya tutaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia mbinguni bila wasiwasi kabisa. Swali na kuwauliza leo, Bwana Yesu asifiwe. Je, watoto wa Mungu mahali hapa mwampenda Yesu? Mwampenda Yesu Kristo? Mwampenda Yesu Kristo? Shikeni amri zake. Amina sana.